Psalms chapter 1 verse 1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
nor stands in the path of the sinners, nor sits in the courts of the unscornful.
Nisikilize, Biblia hapa inatuonyesha makundi matatu ya watu ya kuyaepuka katika maisha.
The Bible is showing us three groups of people to avoid.
Kaa vizuri unisikilize. Kundi la kwanza nasema
The first group, it says,
akwenda katika shauri la wasio haki.
did not go, not in the counsel.
Unaona watu wanaanza kushauri juu ya mambo mabaya, juu ya uchawi na uganga, juu ya maisha ya ukahaba na uasherati.
People can counsel you in bad things, about witchcraft and sorcery, the life of fornication and adultery.
Unakosaje hela wewe?
How do you live broke?
Huwezi kuwa mrembo namna hiyo ukakosa hela.
You can't be beautiful and you are broke.
Am I communicating to somebody here?
Nawasiliana nini hapa?
Unakosaje hela wewe?
How do you miss money?
Nikupe connection hapa.
Let me give you some connections around.
Yaani connection ni ya chap chap.
This connection is chop chop.
Wewe utateseka tena.
You will never suffer again.
Yaani kuna baba nikikuunganisha naye maisha yako yametoka.
There's a sugar daddy, then you change your life.
Na unasema si ndio mtoko huu?
You say, this is the thing.
Kumbe unaenda kutokota.
You don't know you are going to perish. It says,
Anasema kundi la kwanza la kuliepuka linaitwa kundi la wasio mashauri ya wasio haki.
the first group to avoid is called the counsel of the ungodly.
Kaa vizuri. Kuna saa pima ushauri unaopewa.
Sometimes see who is counseling you.
Angalia anayekushauri. I'm telling you, kuna watu wanaweza kushauri kumbe wana wivu na wewe.
Nakwambia, people can counsel you while they are jealous.
Wanachotaka tu ni ukaaibike, waseme tulijua ana nguvu huyo.
They want you to be ashamed and say no.
Sio kila mashauri ya kuyachukua.
Not every counsel is to keep.
Sio kila mashauri ya kwenda nayo.
Not every counsel to take.
Kuna mashauri mengine yasikilize.
Some other counsel, listen.
Wewe jua kabisa ile shauri umenihadisia, najua unataka nikafe, silifati.
No. I know this counsel want me to die. I'm not prepared.
Hata kama tunalala kitanda kimoja silifati.
Even if we sleep in one bed,
Utabaki nalo mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai.
amen.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen. It says, in the counsel of ungodly, the first group to avoid are the people with the bad counsel.
Anasema katika shauri la wasio haki. Kundi la kwanza la kuliepuka ni watu wenye mashauri yasiyofaa. Pima.
Assess.
Watu wanasema rafiki yangu hawezi kunishauri vibaya. Kwa taarifa yako, rafiki yako ndo adui yako mbaya.
People say, your friend cannot. I'm telling you, your friend is the worst enemy.
Wameshtuka hawa. Wanakataa. Yesu alisema adui za watu.
Jesus said, the enemy of one.
Usitafute adui mtaani.
Don't search enemy in the streets.
You may find that someone who is very close to you
Unaweza kukuta ambaye yuko jirani kabisa na wewe,
is the same person that is want you to die.
ndio huyo huyo anataka wewe ufe.
Unisikilize vizuri.
Sikiliza.
Wanadamu tunawapenda tuwaamini.
We like people, don't trust them.
Na ukimfikisha mahali pa kumwamini hakikisha umemdhibitisha kweli kweli.
It comes a point to trust someone, make sure you have confirmed
Mashauri ya wasio haki.
the counsel of the ungodly.
Na mengine hayatakuwa mabaya, yatakuwa ni mazuri, lakini anajua kabisa utakwama.
Other things won't be bad, but they know you get stuck.
Mbili. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kundi la pili la kuliepuka linaitwa njia za wakosaji.
No stand in the path of the sinners. The second is called the path of the sinners.
Makundi ya wakosaji.
The groups of sinners.
Haya ni yapi, evangelist?
What are these groups?
Pap.
Pap.
Mmeokoka, mnampenda Mungu kutoka kanisa, mnaenda disco kunywa pombe.
You are born again, you love God. At night you go to a club.
Alafu mnaenda mnatubu.
And then you go to repent.
Kimaliza hapo mnatubu sana.
After that you repent.
Mnatubu mtubuko mkubwa.
You repent, you repent, you repent.
Kwamba Mungu unaona hata tukuweza kujizuia.
That God see
Njia za wakosaji.
the path of the ungodly.
Njia za wakosaji.
The path of the ungodly.
Njia za wakosaji.
The path of the sinners.
Kuna watu mnashindwa kusema kwenye wokovu kwa sababu ya watu ambao mmefungamana nao.
Some of you can't be in salvation because of the people you are
Maana wao ndio vizuizi.
They are the hindrances.
Wanakupinga katika safari yako.
They distract you in your journey.
Alikuja kijana mmoja nikawa namuombea hapa.
One young man came and I prayed for him.
Ameokoka, anampenda Mungu.
He's born again, he loves God.
Mwinjilisti mzuri.
He's a good evangelist.
Lakini rafiki aliyekuwa naye ni mnywa pombe.
But the friend is drunkard.
Yaani huyu rafiki ndio pete na kidole.
That is the closest friend.
Alipokuja ofisini kwangu, and I asked the man, fulani ni nani?
When he came to my office, nikamuuliza, who is so and so?
Nikataja jina.
I mentioned the name.
Alishtuka sana.
He was surprised.
Akaniambia huyu ni rafiki yangu wa tangu zamani sana.
That this is my old friend.
Tumetoka mbali mno.
We've come with him a long way.
Nikamwambia huyu ameletwa kwenye maisha yako kuharibu maisha yako.
I said, this one is brought to your life to destroy you.
Akaniangalia namna hii akashtuka.
He looked at me and was surprised.
Nisikilize, yeyote aliye karibu na wewe is there for your destiny.
Listen, whoever is close to you, yuko hapo kwa ajili ya hatima yako, au ya kishetani au hatima ya kimungu.
Either satanical or God.
Ujue kabisa shetani anakufuatilia tangu ulipozaliwa.
Know for sure that Satan follows you from your birth.
So kuna watu shetani anachokifanya anakuletea mtu tangu huko
So what Satan does, he brings close to you a person from your childhood, and this one you.
na anakuganda kuliko unaofikiri. Kienda kushoto yupo, kienda kulia yupo.
In the left is there, to the right is there.
Niangalie, ninachotaka ujue ni kwamba yeyote aliye around na wewe,
What I want you to know is, whoever you put karibu close to you,
yeyote, hebu kaa vizuri unisikilize wewe, yeyote aliye karibu na wewe yuko pale kwa ajili ya destiny yako, kwa ajili ya maono yako, ama kuyaua ama kuyauisha.
whoever is around you is there for your destiny, for your vision, either to kill them or to revive them.
Narudia, yeyote ambaye unajijua sasa hivi unamjua, umewahi kuwa karibu naye, unaishi naye, yeyote
I repeat, whoever who you think now you know, you have been very close to him and you live together, whoever,
kama ni Mungu amemleta, amemleta kwa ajili ya maono yako.
if God brought him, he brought him to support your vision.
Na kama ni shetani amemleta, amemleta ili akumalize vizuri.
If Satan brought him, Satan brought him to finish you up.
Nikamwambia huyu kijana, huyu kijana unatakiwa uachane naye.
I told this young man, this person you have to break.
Akaniambia evangelist, maadamu kwanza umenitajia tu hili jina,
He said, as long as you mentioned for me this name, I know you don't know, but you've mentioned his name to me.
najua umjui, umenitajia, na achana naye.
I have to break away from him.
Nikamwambia wewe kuachana naye sio kazi rahisi.
I said, leaving this one is not easy.
Wewe kuachana naye sio kazi rahisi.
You to leave this boy is not easy.
Lakini tangu leo natamka hapa kama kuhani, huyu mtu hata kaa kutafute tena.
But from today, I speak here as a priest. This person will never seek for you.
Akaondoka.
That man left.
Ikapita wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne,
1 week went by. Second week went by. Third week went by. Fourth week went by. 1 month.
mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kijana akaomba appointment office.
First month. Second month. That man asked for appointment in my office.
Akaniambia sijawahi kukutana na kitu ambacho nimekutana nacho.
He said, I've never come across something that I've found this time.
Huyu ndugu ni mtu ambaye alikuwa halali, hatujaongea,
This man is the person never slept without talking to me.
haendi popote bila mimi.
He will not go anywhere without me.
Lakini tangu nitangazie kwamba tangu leo sijawahi kumsikia mpaka sasa.
But from the moment you spoke, that from today, I've never heard from him until now.
Nikamwambia hiyo ndo tafsiri ya maagenti wa kuzimu.
I said, this is the definition of the agents of hell.
Kuna kundi linaitwa kundi la wakosaji.
There is a group called the group of sinners.
Ukiwa nalo, hata kama ni mtoto mpenzi wa Mungu, lazima utakuwa kwenye makosa.
If you have this with you, even if you're the beloved child of God, you must be sinner.
Kundi la tatu anasema wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
The third group, do not sit in the court of the scornful.
Kuna kundi linaitwa wenye mizaha.
There is a group called the scornful.
Ni makundi matatu lazima uyaepuke kwenye maisha.
Three groups you must avoid in your life.
Washauri wasio haki,
These ungodly counselors,
watu waendao kwenye manjia ya wakosaji,
people walk along the sinners, and also those who sit in scorns.
lakini pia watu ambao wanaketi kwenye mizaha mizaha, wanaochukulia mambo ya Mungu kawaida kawaida tu, wanaochukulia vitu, yani ni watu wa mizaha mizaha tu, hawajali, hawajali maisha yao, hawajali maisha yao.
These who are taking things of God is simple. These are people who are scornful. They don't care. They are careless about your life. They don't care their own life.
Nitazame usoni, hawajali.
They don't care.
Hawa watu unapaswa kuepuka nao.
These people.